Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali yote tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye leo ametuunganisha hapa, tumekutana. Ni siku muhimu sana, tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 2025, ikiwa ni historia nyingine tena inaandikwa wilaya ya Kisarawe. Kwangu mimi afisa kamanda, haya ni mafunzo yangu ya pili, lakini tokea nimeshiriki mafunzo, kushiriki kuangalia mafunzo ya jeshi la akiba, kwa kweli hili limevunja fora, haijawahi kutokea. Na nikushukuru sana mshauri wa jeshi la akiba wilaya ya Kisarawe kwa kupokea, kutii na kutekeleza maelekezo ya mkuu wa jeshi la akiba mkoa wa Pwani. Vijana wamepika, wamepikika, wananchi mmeona, si ndio? Sasa wewe cheza na hawa na ni mwendo wa shosho. Kisarawe tulishakubaliana hakuna kuremba, na mimi ndo nasema Kisarawe ni level nyingine. Vijana hao wamepika, wameitikika, wana ujuzi wote. Na mimi mshauri, nimeenda kule porini kulenga shaba kidogo, nilikumbushia enzi zangu za miaka ya nyuma. Nikapiga kitu kinaitwa zigizaga. Acha kabisa, kule tulifumua mpaka popo wote wakaondoka kule, lakini hawa ni wataalamu wameshiba. Mimi nilifanya training ya siku moja, wiki nzima nilikuwa nalala nasikia tu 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 tu. Mke wangu ananiuliza vipi, mbona unashtuka? Anasema nasikia kama risasi. Kwa kweli jeshi tuna viongozi ambao mna ujuzi wa kutosha, hakuna kenge yeyote anaweza akatuchezea sisi. Kwa maana nawaambia wazazi wa Kisarawe, somesheni watoto, achaneni na kuchezesha watoto ngoma miezi minne, mweka ndaru, unamnunulia kabati na kitanda, anaenda kulala na nani? Somesheni watoto hawa, sasa wanaenda kuwa ni watumishi, mtaona faida zake na wazazi mtaona faida yake. Serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, lengo lake ni kuona vijana wake wanapata fursa mbalimbali kutumikia nchi. Lakini kwa wale vijana ambao wameenda shule, wenye nidhamu, wenye uadilifu, wachapakazi, watiifu na unyenyekevu, naomba nikuhakikishie kamanda wa SUMA JKT, hawa vijana mimi nikiwa ofisini nawaangalia wanafanya mazoezi, wana nidhamu ya hali ya juu. Yaani naweza nikasema hawa ni sawa na mlango, ukifunga wanafunga, ukifungua wanafungua. Ile milango itengeneza katika ubora wake, ni watiifu wasio na mashaka. Mimi pale wanasikiliza watu mpaka saa 2 usiku, naona wanavyopita, wanavyoshirikiana, lakini kikosi kizima cha ofisi ya mshauri wa mgambo waliokuwa wanawatrain hawa watoto, wakati mwingine najificha kwenye lile kantini yetu mpya pale, naangalia nakaa mle, sasa nauliza DC iko wapi? Na naangalia jengo, kumbe nachungulia huku mafunzo. Mimi naomba nichukue dhamana yao, sina mashaka na hawa watoto hata kidogo kabisa. Na sisi Kisarawe tulisema kwamba ni nidhamu, uwajibikaji na kufanya kazi. Hawa wameiva, mwenyewe umeona. Huwezi ukakuta jeshi la akiba wanafanya mafunzo kama haya. Nilikuwa nasikia kwa makamanda wanasema au hao wamefanya nusu mwaka, miezi mitatu. Nawaambia ni miezi mitatu kabisa imeisha hapo. Wamepikika. Na hii ni kuonyesha kwamba jeshi letu la wananchi wana ujuzi na utaalamu usiotiliwa mashaka. Vile vile niwashukuru wajumbe wa kamati ya usalama wilaya, kwani heshima, naomba wasimame. Wako wapi wote kwa uwakilishi? Hawa kamati ya usalama ndio injini ya wilaya, wanafanya kazi nzuri sana. Wamejenga, tumekuwa na umoja usiokuwa na mfano. Kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Kisarawe ni watiifu, ni wanyenyekevu, na hiyo ndio heshima ya jeshi. Kaeni chini, wamefanya kazi nzuri sana. Kuhitimu kwa hawa ni pamoja na umoja na mshirikiano mkubwa sana, lakini kwa kupitia vikosi vyetu viwili 191 na kikosi cha Kiluvya. Niwashukuru sana masio wetu hapa Kisarawe, wamekuwa na mchango mkubwa muda wote.
Nikisema kitu nakwambia DC, tulia, hili jambo dogo, tuna vijana wetu hapa. Ni dakika chache tunaona mambo yameenda. Niwashukuru sana wanajeshi wetu wa kikosi cha wana Iniwani na Kiluvya. Mungu awabariki sana. Wanasema mnyonge muoneni haki yake. Mimi nitakuwa balozi wenu, niwe Kisarawe, niwe nimekufa, niwe hai, sitawasahau kwa mambo mazuri mnayofanya wilaya ya Kisarawe. Mungu awabariki sana. Pamoja na viongozi mbalimbali wa kiserikali, taasisi pamoja na ofisi ya mbunge na waziri wa viwanda na biashara kakangu Daktari Selemani Jafo amekuwa nasi bega kwa bega kwa wakati wote, na leo asubuhi mlimuona tukiwa naye. Ushiriki wenu wa dhati unadhihirisha dhamira ya kweli kuijenga jamii salama inayojali na inayoshirikiana kwa ajili ya mustakabali wa taifa letu. Kwa pamoja tumeonyesha kuwa mshikamano ni silaha madhubuti ya ulinzi, usalama na maendeleo ya jamii yetu. Tunaomba muendelee kuwa mabalozi wa mafanikio haya yote. Tunapofunga rasmi kozi hii leo, ni matumaini yangu kuwa wahitimu wataendelea kuwa mabalozi wazalendo na usalama katika maeneo yao. Mtumie maarifa na nidhamu uliyopata hapa kwa manufaa ya jamii na taifa. Muwe mfano wa kuigwa katika maadili, utendaji na upendo kwa nchi yenu. Ndugu wahitimu, nataka niwaambie kwamba tuko kwenye wakati wa uchaguzi, na ameonyesha hapa igizo kubwa sana na zuri tunakoelekea. Kuna watu wameanza chokochoko kwenye mitandao. Moja ya kiapo mlichokula ni kulinda nchi na mipaka yake, lakini kumtetea na kumlinda amiri jeshi mkuu. Mtu yeyote anayemvunjia heshima Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hatuna hata sekunde ya kumvumilia. Ni shosho kwenda mbele, hakuna kumvumilia mtu. Mtu yeyote anayemvunjia heshima Mheshimiwa Rais, na kwenye kiapo chenu mmeambiwa kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu na maelekezo mengine mtakayopewa, zingatia maelekezo mengine. Mtu anayemvunjia heshima Mheshimiwa Rais, sisi kwetu tutamdhalilisha, kwa sababu hili taifa limejengwa na wazazi wetu, babu zetu, bibi zetu, viongozi mbalimbali. Watu wenye tamaa na uroho wa madaraka hawezi kuja kumvunjia heshima Mheshimiwa Rais. Tunawaangalia tu, tunawaangalia tu. Mimi nilishasema kwenye wilaya yangu, ukimtukana rais nitakushikisha adabu. Sisi kutakushikisha adabu. Rais lazima aheshimiwe, rais lazima aheshimiwe. Unamshauri kwa nidhamu na kwa utiifu. Huwezi kwenda kumshambulia babako mamako kwenye mitandao, utovu wa nidhamu. Na ndio maana wanasema asiyefungwa na wazazi wake mfungwa na ulimwengu. Walimwengu ndo sisi, tutakushikisha adabu. Niwashukuru sana makamanda. Sisi Kisarawe kwa kweli, wananchi wa Kisarawe hawana shida, ni watiifu, ni wanyenyekevu. Mzaramo sio mgomvi, ila ana maneno zaidi ya silaha. Hicho wamebarikiwa. Kwa hiyo sisi Kisarawe hatuna shida, na ameona hii ni trailer tu, hawajaonyesha mambo yao hapa. Sasa nyie fanyeni chokochoko. Kwa mamlaka niliyopewa mimi mkuu wa wilaya ya Kisarawe, Mheshimiwa Petro Itozi ya Magoti, natamka rasmi kuwa kozi ya awali ya Jeshi la Akiba kundi la 24 kwa mwaka 2025 imefungwa rasmi.